Usiku wa hofu. Mvua ilikuwa inanyesha kwa nguvu, radi zikichana anga kana kwamba zinataka kuzitisha kila roho ya mji mdogo wa Kigamboni. Saa zilikuwa zikisogea kuelekea saa 5 usiku. Asha, msichana mwenye umri wa miaka 23, alikuwa amekaa kitandani kwake akishika simu yake mkononi, macho yake akitazama dirishani kwa wasiwasi. Siku tatu mfululizo amekuwa akipokea ujumbe wa ajabu usiokuwa na jina la mtumaji. Usijaribu kuuficha ukweli, ukweli utajitokeza. Kesho ni usiku wa mwisho. Mara ya kwanza alidhani ni mzaha. Mara ya pili moyo wake ulianza kumdunda kwa hofu. Lakini sasa usiku huu maandiko hayo yalionekana kuwa ya kweli. Siri ya zamani. Asha alikuwa na siri kubwa aliyoificha tangu alipokuwa kidato cha tano. Miaka 3 iliyopita, yeye na rafiki yake wa karibu Halima walihusiana katika tukio la ajabu. Usiku wa sherehe ya shule, moto uliwaka ghafla darasani. Wanafunzi walifanikiwa kukimbia, lakini Halima alipotea. Tangu siku hiyo hakuwahi kuonekana tena. Polisi walihisi moto huo ulikuwa ajali, ila ndani ya moyo wa Asha alijua sio ajali. Usiku ule walikuwa wamegombana na Halima, na kwa hasira Asha alimfungia rafiki yake mule darasani. Aliporudi kuufungua mlango, moto ulikuwa tayari umeenea. Usiku wa hofu. Ghafla taa za chumba zikazima, umeme ulikatika. Simu ya Asha ikawaka ghafla yenye mwanga hafifu, kisha ujumbe mwingine ukaingia. Nipo nje ya mlango wako. Hiyo ni message iliyoingia kwenye simu ya Asha. Asha akashtuka, mikono ikitetemeka. Alijua kabisa yuko peke yake chumbani kwake. Mama yake alikuwa safarini. Akaanza kusikia sauti ya miguu nje ikisogelea taratibu kuelekea mlangoni. Akapiga simu kwa Juma. Juma ni kaka yake Asha. Juma, naogopa, naogopa, mtu yuko nje ya mlango wangu. Lakini kabla hajamaliza, mlango ukagongwa kwa nguvu mara tatu mfululizo. Bam, bam, bam. Asha alijificha chini ya kitanda, moyo ukipiga kwa kasi sio ya kawaida. Kisha akasikia sauti nje ya dirisha. Asha, unanikumbuka? Machozi yakaanza kumtoka. Ilikuwa sauti ile ile ya Halima. Lakini inawezekanaje? Halima alikufa miaka 3 iliyopita. Dirisha lilifunguka kwa kishindo, upepo mkali ukaingia ndani. Asha akatoka kwa kasi na kukimbilia mlangoni, lakini mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Akapiga kelele, naomba unisamehe, sikukusudia Halima. Ghafla giza likatanda zaidi na sauti ikamjibu, sikuja kukulipizia kisasi, nimekuja kukuonya. Siri ukiificha, roho yangu haitaweza kupumzika. Mwisho wa kusisimua na mafunzo. Kesho yake Asha alienda kituo cha polisi na kukiri yote, huku machozi akimtiririka, na alieleza jinsi gani ugomvi mdogo ulivyogeuka kuwa tukio la mauti. Ingawa alikamatwa kwa kosa la kuficha ukweli, lakini roho yake ilianza kupata amani. Ndipo akatambua kuwa hakuna siri inayodumu milele, na hofu ya kweli sio adhabu ya watu, bali ni mzigo wa dhamira uliobebwa moyoni. Je, wewe umejifunza nini kupitia simulizi hii?